Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya kukamilika raundi ya 13 siku ya jana kwenye mchezo mmoja wa kiporo uliokutanisha Kagera Sugar dhidi ya Simba huko mkoani Kagera kwenye dimba la Kaitaba. Mchezo huo wa kiporo ulimalizika kwa Kagera Sugar kumaliza vizuri baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Hamisi Kiiza Diego dakika ya 74 baada ya kutokea sabu. Lakini pia Hamisi Kiiza hakuishia kufunga bao tu, bali alipewa kadi nyekundu dakika ya 90 baada ya kupiga mpira ambao refari alikuwa tayari ashapuliza filimbi. Sasa hapa tunakwenda kuangazia msimamo namna ambavyo ulivyo. Sasa kabla sijakwenda kuangazia msimamo, tuanze kwanza upande wa wafungaji, alafu pia wapiga asisti. Baada ya hapo ndipo ambapo tutarejea upande wa msimamo namna ambavyo ulivyo. Upande wa wafungaji nitaishia hapa mwisho wenye mabao 4. Anayeongoza ni Reliant Lusajo mwenye mabao 7 ambaye anakipiga ndani ya Namungo. Anafuatiwa na Fiston Mayele wa Yanga mwenye mabao 6. Anafuatiwa na Vitalis Mayanga mwenye mabao 5, George Mpole wa Geita Gold mwenye mabao 5, Jeremia Juma wa Tanzania Prisons mwenye mabao 5, Meddie Kagere wa Simba mwenye mabao 4, Saidi Ntibanzokiza wa Yanga mwenye mabao 4, Feitoto wa Yanga mwenye mabao 4, Richardson Ngondia mwenye mabao 4, Mateo Anton naye pia ana mabao 4, Juma Liuzio mwenye mabao 4 pia wa 11 wa Mbeya City, huku Paul Nonga naye wa Mbeya City akiwa na mabao 4. Hiyo ni orodha ya wafungaji ambao wana mabao kuanzia 7 mpaka 4. Wapo wengi wenye mabao 3 ila ni wengi, hivyo sitamaliza sasa hivi. Hao ni upande wa wafungaji. Kwa upande waliopiga asisti, Abubakar Ngarema anaongoza akiwa na asisti 3. Obrey Chirwa mwanaye pia ana asisti 3, huyu yupo ndani ya Namungo. Pius Buswita wa Ruvu Shooting naye pia ana asisti 3. Tepsie Evans Azam naye ana asisti 3. Tarek Simba wa Biashara naye pia ana asisti 3. Richardson Ngondia naye pia ana asisti 3. Hao ni upande wenye asisti 3 3, hivyo wenye asisti 2 wapo wengi, sitamaliza sasa hivi, hivyo ninaishia hapo. Lakini sasa hapa twende tutazame rasmi msimamo namna ambavyo ulivyo. Upande wa msimamo tunaona Yanga ya Dar es Salaam ina pointi 35 baada ya kucheza michezo 13. Simba ya Dar es Salaam nafasi ya pili ikiwa na pointi 25. Hapa sitataja michezo tena maana tunafahamu wote wana michezo 13. Mbeya City ya Mbeya ina pointi 22 nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni Azam ya Dar es Salaam ina pointi 21. Nafasi ya tano ni Polisi Tanzania ya Kilimanjaro ikiwa na pointi 18. Nafasi ya sita ni Namungo ya Lindi yenye pointi 17. Nafasi ya saba ni Coastal Union ya mkoani Tanga yenye pointi 17. Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma ina pointi 17. Kagera Sugar nafasi ya 9 ya mkoani Kagera pointi 16. KMC ya Dar es Salaam Kinondoni ina pointi 15 nafasi ya 10. Nafasi ya 11 ni Geita Gold ya Geita ina pointi 14. Nafasi ya 12 ni Mbeya Kwanza ya mkoani Mbeya pointi 12. Nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro pointi 12. Nafasi ya 14 ni Biashara United ya mkoani Mara pointi 11. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting ya Mabatini Pwani pointi 11. Tanzania Prisons ya mkoani Rukwa pointi 11. Msimamo uko namna hiyo, lakini kimbembe ni upande wa Yanga wenye pointi nyingi kweli kweli, pointi 35, michezo yao 13. Hivyo dalili ya ubingwa huenda ikaonekana mapema zaidi kwa msimu huu. Kwa upande wako unadhani namna msimamo ulivyo utaendelea kuwa hivyo hivyo au baadaye tunaweza kuona mabadiliko? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.